Karibu mtazamaji wa VOT Media ndani ya News Updates, na hodha wako ni mimi Latifa Leonard binti wa Kita. Basi Waswahili walisema tembea uyaone, sio maghorofa wala magari. Basi ni hii, twende uko nchini Kenya. Mchungaji wa kanisa moja nchini Kenya, James Ng'ang'a, amewaacha watu wengi midomo wazi baada ya kutoa onyo kwa waumini wake waliohitimu shahada ya kwanza kuwa waache kuhudhuria kanisani hapo endapo hawatamsikiliza mafundisho yake. Tamko la Ng'ang'a linakuja wakati ambapo mijadala inaendelea kuhusu mapendekezo ya serikali ya Kenya kudhibiti makanisa na kuwataka wachungaji kuwa elimu ya msingi ya theolojia kwenye vitendo iliyochapishwa mitandaoni. Ng'ang'a anasikika akirusha maneno na matamshi mazito kuhusu washirika wake wenye shahada. Alinukuliwa akisema hivi: wenye shahada msije ninapohubiri, nendeni kwenye makanisa yenu mnayohudhuria ibada fupi za dakika 2. Hamuwezi kutawala mambo ya kiroho, hao wasomi tuheshimiane. Daudi hakujifunza na hata manabii aliyowapaka hawakujifunza. Alinukuliwa akisema hivyo. Ng'ang'a pia alishutumu watu waliosoma kwa kuumiza ulimwengu, haswa kuhusu maswala kama vile mapenzi ya jinsia moja. Aliendelea kunukuliwa akisema, watu wasomi wameharibu dunia, hao ndio wameleta swala hili la mapenzi ya jinsia moja. Majaji waliidhinisha na sisi sote tuliona na kushuhudia. Kisha mnasema wahubiri ambao hawajasoma hawawezi kitu. Hubiri nchini Kenya aje? Kwa nini? Ameshangaa hivyo. Sasa watu wakaja ndivyo sivyo kutokana na maneno ya mchungaji huyu. Mdau mmoja amemjibu, ameandika hivi: mshike sana elimu na msimwache aende zake, hata maandiko yameenda. Mwingine akaandika, dini yetu ni ya mchongo sana. Mwingine amekuja akaongezea akasema hivi, watu waliosoma wanajifanya wanajua kila kitu, analeta ujuaji mpaka kwenye neno la Mungu. Wengi wao ndio wanaopinga uwepo wa Mungu. Mwingine amekuja ameongeza, ameandika, nadhani tafsiri alichomaanisha ndio inaleta shida. Ninachoelewa ni kuwa anawalaumu wasomi kuwa chanzo cha matatizo katika jamii, haoni wakitumia elimu yao kuikomboa jamii. Akaweka na emoji za kucheka. Mwingine akaandika, wajinga ndio wali wao, alafu akawa anacheka na emoji. Mwingine ameongeza, kwanza wasomi hawaburuzwi, ni watu wanaokwenda na muda, hawaibiwi kizembe, hufanya ibada kwa kuzingatia kanuni na miongozo ya kimungu. Siku 6 za kufanya kazi, siku ya 7 ndio ibada. Sasa pasta hizo taratibu hazitaki, anahitaji mahudhurio ya ibada iwe kama mahudhurio ya shuleni? Akauliza na swali. Mdau mwingine akaongeza kaandika, mambo ya rohoni ni mazito sana pale yanapoletwa mwilini, but ya Kaisari tumpe Kaisari na ya Mungu tumpe Mungu. Mwingine akaandika, huyu ndiye aliwamind waumini kanisani kwake wanaotoa sadaka jerojero, basi sio mtu mwingine. Mwingine akaandika, kwa hiyo kuingia kwenye nyumba za Mungu siku hizi ni lazima uwe na vigezo fulani, au kila mtu anahitaji kuabudu bila kuangalia tabaka wala nini. Watu wameendelea kuandika maoni yao, wengine wamechukizwa kuhusiana na kile ambacho mchungaji huyu Ng'ang'a kutoka huko nchini Kenya amekizungumza, lakini watu wengine wameonekana kumrekebisha. Pengine mchungaji anawalaumu wasomi kutokuonyesha usomi wao kwenye jamii. Sasa wadau ni wengi na wanazidi kutoa kile ambacho wamekielewa kutoka kwa mchungaji huyu. Wewe mdau wa VOT Media, unafikiri mchungaji huyu yuko sawa kuwazuia wasomi wasiingie kanisani? Sio tatizo wala sio changamoto ukishare na sisi kupitia ukurasa wetu wa Instagram pamoja na YouTube channel yetu @VOT Media, sehemu pekee ambayo tumechangamka. Lakini pia hamasa ni kusubscribe kwenye YouTube channel yetu @VOT Media, sehemu pekee ambayo tumechangamka. Asante, hadi wakati mwingine.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazulia, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.